Tukisema tutapambana na wafisadi, tunaongea juu ya wale wote watapora mali yenu, awe mtoto wangu, awe dada yangu, awe mpinzani wangu, sheria ni ile ile kwa kila Mkenya. Kwa hivyo ujumbe wangu ni ya kwamba serikali ya Raila Amolo Odinga, serikali ya baba na mama, itachunga kila Mkenya kwa njia ya usawa. Huduma za matibabu itakuwa ni kwa kila Mkenya chini ya hiyo mpango wa bima unaitwa Baba Care. Lakini mpango wa matibabu, serikali kuu ya national haiwezi kuja kufanya matibabu Kirinyaga. Lazima uwe na governor yule, mipango ikifanyiwa kule itapitishiwa kwa county government ikufikie. Waga kuthura governor tukathondeka Baba Care na guku yage gwika atia kana yakinye ikinye kigie amwe makakinyirwa na aria angi makaga gwika atia. Ndenda umenye kuchagua county government ni kitu muhimu sana. Ukianza kuchaguana, anza na MCA wa ward yako. Chagua mtu unaona ako na uwezo, mtu ako na uaminifu, mtu anapenda watu, mtu ambaye haoni watu ni kama sumbua sumbua. Enda uchague governor. Ukishamaliza MCA wa ward, uchague governor. Governor na MCA equals county government. Umesikia? Sababu ministers ni wa kuchaguliwa na governor. Kwa hivyo county government kwa wewe mchaguzi ni MCA wa ward yako na governor. Tujiulize ni nini tunatafuta kwa nchi ya Kenya sasa. Tuko na serikali ya ugatuzi Kirinyaga, tuko na serikali. Kila eneo la Kenya, kila county iko na serikali. Na pesa inakuja kila wakati ya kutufanyia kazi. Lakini ni mahali chache sana hiyo kazi inafanywa kwa njia inayofaa. Inatakikana kama ni mahospitali yawe bora zaidi, sababu uongozi uko karibu na pesa iko karibu. Lakini sehemu nyingi na hata hapa Kirinyaga hospitali ziko kwa hali duni kushinda wakati hatukuwa na ugatuzi. Na hospitali sio ghorofa. Ghorofa ni nzuri na tunaipenda, lakini kama hakuna kazi ya kuhudumia watu ndani ya ghorofa, hiyo ghorofa ni bure. Ni hata afadhali nyumba kidogo iko na daktari na iko na nini na dawa. Haiwezekani uwe unaingia hospitali kubwa kwa county unaambiwa ati tafadhali enda private kwa picha, enda private kwa kutafuta dawa na pia kutafuta daktari yako na umaarifa. Kule kwa Kivutha Kibwana, na mimi namtaja sana sababu nishaenda huko Makueni nikaona ako na wataalamu wote. Hata kama ni kimo unafanyiwa huko, kama ni picha aina gani unafanyiwa. Hata mwaka uliopita alipatwa na magonjwa kidogo, alienda na akapasuliwa upasuaji kidogo huko huko Makueni, hospitali teno ya Kirugo ya ngabana agakomaku. Huyo ni mtu ako na imani na ile kazi amefanyia watu yake. Inahitaji hospitali zetu ziwe bora kama za private au zaidi.
Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.